Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, about Tanzania, brothers and sisters, ladies and gentlemen, welcome for more updates zote za kiburudani ndani ya Mwendokasi TV. Stick around, don't go anywhere. Yes, ni Monday ya day after Sunday, si tunaitaga it is working day man. E bana, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, jana nimekudondoshea story iliyokuwa inamuhusu msanii nyota Diamond Platnumz kuombewa msamaha na bosi wake Babu Tale kwa aliyekuwa mzazi mwenzake Zari the Boss Lady, na mambo yalifikia mpaka 50% kueleweka na mahusiano yao suni yanaweza kurudi na kuishi pamoja tena kama zamani. So story hiyo, story ni kwamba mambo yanazidi kuwa fire. Mwanaharakati anayefanya uharakati wake katika mitandao ya kijamii hapa anamzungumzia Mange Kimambi. Hii, tumeze mate kidogo maana hehe. Usiku wa kuamkia leo Mange ameonekana amejiingiza kwenye vuguvugu hilo kwa kuonekana kumtetea Hamisa Mobetto. Sasa kama Hamisa Mobetto mfahamu ni nani, wacha nikupe kwa ufupi tu Hamisa Mobetto ni nani. Hamisa Mobetto ni mfanyabiashara, lakini pia ukiachana na ufanyabiashara wake, pia Hamisa Mobetto ni video vixen, lakini pia ukiachana hizo mpanga zote ambazo anazipiga, lakini pia Hamisa Mobetto ni miongoni mwa wanawake wa Diamond Platnumz aliyozaa nao. Hamisa Mobetto amezaa na Diamond Platnumz mtoto wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Abdul. So of course mimi nilikuwa nakupa kwa ufupi tu kuhusiana na Hamisa Mobetto. Nimewaza tu pale ambapo nimelitaja jina la Hamisa Mobetto. Sasa Mange Kimambi alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, naomba nikunukulie tu kwa niaba yake. Mami, let go. Mi nakushauri tu, all this drama, hata kama ni kwa ajili ya reality show, but still it is unacceptable. Kama nilivyokuwaga namwambia Bitikinao asepe, same way nakwambia na wewe usepe. He is disrespecting you the same way he was disrespecting Zari. Secondary, Babu Tale asingeenda SA South Africa kama Diamond hajamtuma. Kuna kitu kimoja nimekiona kwenye hii drama yote, moyoni Diamond anampenda Hamisa, yaani roho yake iko kwa huyu mwanamke, ila Zari ndo mwanamke anayefaa kibiashara, na Diamond bila kiki hana raha ya maisha, na ndo maana siku zote alikuwa anaishi kwa nyumbu, ni sababu ya kiki, na sasa atakuwa anarudi kwa Zari all the time sababu ya kiki. Nimesema hayo sababu angempenda Zari angeomba msamaha kwa Zari long time, ila hata kuuliza Zari ya kumuuliza, yani ni kama alikuwa anasubiria sababu ya kurudi kwa Hamisa, ila kakaa na Hamisa miezi kadhaa, kaona kiki zimepungua bila Zari na mashabiki wake kawagawa. So if you ask me, Diamond kachagua success over love. Mama, utazeeka hata miaka 30 huna ukiendelea kudili na hii familia. Embu ishi kwa amani, hakikisha tu anaendelea kukupa mahela na kukuendeleza kibiashara. Hayo mengine waachie kina Bisandra. Mwisho wa kunukuu. Yes, bana, mpaka kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Point ya msingi right now ni kukaa karibu na Mwendokasi TV kwa ajili ya kupata zile stories zote kabla ambazo zina make headline ndani na nje ya Tanzania, kwa sababu lengo letu sisi ni kuhakikisha tunakupa venye vitu vizuri ambavyo huwezi kuvipata mahala kokote kule. Yes, mimi naitwa Mr. Bundala Official, Mr. Makofi Dance. Unanipata kwa jina moja tu hilo hilo kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, nikiwa na maana ya kwamba kwenye Instagram, Facebook na Twitter mimi niko natumia jina moja tu, Mr. Bundala Official. Oi, have a nice day. Ciao.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.